أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbalan wa du'aan mustajab. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa limashayikhina wa likulli man lahaqa alaina birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, wapenzi watazamaji, ni wakati mwingine tena ambapo tunakutana katika mfululizo wa vipindi mbalimbali vinavyokujia kupitia katika kaneli yetu. Na kama mnavyokumbuka, tulikuwa huko nyuma tukizungumzia kuhusiana na fiqhi ya ibada, tukazungumzia kuhusiana na udhu, tahara, udhu na sala na kadhalika. Sasa wakati huu sasa umefika wakati ambapo tuingie katika maeneo mengine ambayo leo hii insha Allah tutaanza kuzungumzia kuhusiana na kipengele miongoni mwa vipengele muhimu sana ambavyo vinagusa maisha ya mtu kila siku, maisha ya watu kila siku. Nacho ni kipengele kinachohusiana na ndoa. Kwa hiyo tutazungumzia kuhusiana na ndoa na yale ambayo yanatakikana katika ndoa. Naomba tutegeane sikio kwa uzuri sana ili tuweze kuelewa ndoa ni kitu gani, hukumu yake ni vipi, na taratibu zake, adabu zake zinazotakikana, ili tunapoingia kwenye eneo hili la ndoa basi tuingie tukiwa na ujuzi wa kutosha. Tukizungumzia kuhusiana na ndoa ambayo Waarabu huita kwamba ni nikah, ndoa ambayo tunaita kwamba nikah, tunasema kwamba kisheria ni mkataba ambao unafungamana na kuhalalisha mahusiano ya kistarehe kati ya wana wawili katika utaratibu wa kisheria, kwa mujibu wa utaratibu wa kisheria. Ule mkataba ambao sasa unatoa uhalali wa hawa watu, mke na mume huwa na uhalali wa kuishi pamoja kindoa, kwa mahusiano kistarehe kwa pamoja katika utaratibu wa kisheria. Huu utaratibu huo ndio ambao tunauita kwamba ni ndoa. Ukifanyika utaratibu huo tunasema kwamba kilichofanyika ni ndoa. Sasa hili ni jambo ambalo kwamba linatakikana kisheria, na ndoa ni jambo la kisheria kwa mujibu wa kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, lakini na kwa makubaliano ya wanawazuoni wote. Na kumbuka kwamba kinyume na ndoa hakuna haki, isipokuwa katika maeneo moja tu ambayo kwamba ni ya kitu kinachoitwa ama, na wakati huu takribani hakipo. Hakuna haki ya kuwa na mahusiano ya ndani kati ya mwanamke na mwanamume isipokuwa kwa kutumia ndoa. Na ndio maana wazee wetu Waswahili huko nyuma hata kile kitendo cha mahusiano ya ndani kati ya mke na mume wakakiita kwamba ni tendo la ndoa. Limeitwa kwamba tendo la ndoa. Maana yake nini? Tendo la ndoa ambalo maana yake ni kwamba halipaswi kufanyika kitendo hicho isipokuwa baada ya kuwa kumeshapatikana ndoa. Ukikifanya kinyume na hivyo kuwepo ndoa, basi umefanya jambo ambalo ni haramu, jambo ambalo linakupatia uchuru na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ni hivyo wazee wetu wakaweka utaratibu huo na wakasema kwamba hilo linaitwa kwamba ni tendo la ndoa. Kwa hiyo hichi kitendo kinachoitwa kwamba tendo la ndoa halipaswi kupatikana isipokuwa hiyo imepatikana ndoa. Sasa ndoa kama tulivyosema ni jambo ambalo la kisheria, jambo la kisheria, na ndio maana tunasema kwamba hakuna utawa katika Uislamu. Katika Uislamu hakuna utawa. Kwenye dini nyingine huko watu wanadai utawa, lakini tunaona madhara ambayo yanapatikana leo hii. Tumekuwa tukisikia katika watu wa dini nyingine, viongozi wakubwa wa dini hizo, namna wanavyoshtakiwa na kulalamikiwa juu ya kufanya machafu na maovu, pengine kwa watoto wadogo, pengine kwa sababu baada ya kuwa wao wamejiingiza katika kitu kinachoitwa utawa, jambo ambalo kwamba utawa hauendani Na maumbile ya kiwanadamu. Kwa hiyo swala la ndoa katika Uislamu ni jambo ambalo kwamba ni la kisheria. Na maana aya nyingi kabisa zimekuja kuhusiana na ndoa, na miongoni mwa aya hizo ni aya maarufu kabisa ambayo imehifadhiwa takribani na kila mtu Muislamu ambaye huwa anajishughulisha kidogo na usomaji Qur'ani, pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum, basi oweni yoyote yule akile yoyote yule kwa sifa yote ile ambayo mnaipenda, sifa yote ile ambayo mnaipenda, oweni kuwaoa, kuoeni wanawake kulingana na yule ambaye mnampenda. Fankihu ma taba lakum minan nisa, oweni mathna wa thulatha wa ruba, oweni wawili wawili, oweni watatu watatu, oweni wanne wanne. Tuna ruhusa ya kuoa, sawa ni wawili, ni mmoja, ni wawili, watatu, wanne. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatwambia fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan au ma malakat aymanukum, iwapo kwamba mtashindwa, mtahofia kufanya uadilifu kwa kuoa mke zaidi ya mmoja, basi bakini na mke mmoja, bakini na mke mmoja. Kwa hiyo hili ni aya ambayo imetuelekeza swala zima la kuoa. Lakini vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala ametueleza katika aya nyingine akituambia kwamba waankihu al-ayama minkum was-salihina min ibadikum wa imaikum, na waozesheni wale ambao hawana wenza, waozesheni wale ambao hawana wenza miongoni mwenu na waliokuwa wema miongoni mwa watumwa wenu wa kiume na vile vile vijakazi wenu wa kike. Wote hawa nao wanastahili kuozeshwa. Na hadithi katika mlango huu vile vile ni nyingi sana. Miongoni mwa hadithi hiyo ni hadithi maarufu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo aliipokea sahaba mtukufu Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu pale aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ma'ashara ash-shababi man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj wa man lam yastati' fa alayhi bisawmi fa innahu lahu wija'. Enyi kongamano la vijana, ya ma'ashara ash-shabab man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj, yoyote yule miongoni mwenu ambaye atakuwa na uwezo wa kuihudumikia ndoa huduma kamilifu nje na ndani, atakaweza kuihudumikia ndoa, basi huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema faliyatazawwaj, na aoe. Enyi vijana, kongamano la vijana, yote mwenye uwezo wa kuhudumikia ndoa basi aoe. Akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini aoe mtu wa namna hiyo namuelekeza aoe? Akatwambia kwamba fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj, kwa sababu huko kuoa ndiko kunakopelekea zaidi mtu kuinamisha macho. Kuinamisha macho tunapozungumza siku zote tunatakiwa sisi, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutaka wanaume tuinamishe macho, wanawake wametakiwa wainamishe macho, lakini jana katika mambo muhimu kabisa yanampa mtu nguvu ya kuinamisha macho ni swala zima la kuoa. Unapooa unakuwa umepata nguvu ya kuinamisha macho, ambayo macho yasiyo sasa yanaangalia huku na kule. Unapokuwa umeoa kidogo au kwa kiasi kikubwa, kunakuwa na nafasi hiyo ya kuweza kudhibiti macho yako yasielekee pasipostahiki. Lakini wapo kwamba hujaoa, kunakuwa mara nyingi sana na ushawishi kwa kweli ni mkubwa zaidi wa kuelekeza macho pasipostahiki kuelekezwa. Fa innahu adhul basar, lakini wa ahsan alfarj. Na vile vile mtu anapokuwa ameoa, basi anakuwa amepata nguvu ya kumwezesha yeye kuweza kuhifadhi zaidi, nguvu zaidi ya kuhifadhi tupu yake. Anapokuwa mtu anapokuwa hajaoa au hajaolewa, anao uwezo wa kuhifadhi, wa kujihifadhi, lakini unakuwa katika namna ambayo kwamba ni ngumu zaidi, ni ngumu zaidi. Lakini anapokuwa mtu ameoa, basi anakuwa amepata nguvu zaidi ya kumwezesha vile vile kuhifadhi tupu yake. Akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, waman lam yastati fa alayhi bisawmi fa innahu lahu wija, na yule ambaye hawezi, hana uwezo wa kuhudumikia ndoa, basi anapaswa mtu huyo awe ni mwenye kufunga, kwa sababu Funga kwake itakuwa ni sehemu ya kinga ambayo inayomwezesha, inayompa nguvu ya kuweza kukabiliana na matamanio yanayomsukuma kuingia katika uchafu. Kwa hiyo hadithi kama hizi zinaonesha namna gani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akihimiza swala zima la ndoa. Lakini katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, tazawwajul wadudul walud fa inni mukathirun bikumul umam yawm alqiyama, oweni wale wanawake ambao mnaowapenda, lakini vile vile wale wanawake ambao mnatarajia kupata watoto wengi kutokana na wanawake hao. Unaona hapa tunahimizwa kuoa, lakini tunahimizwa kuoa wale tunawapenda, wenye mapenzi. Aha, siku zote ndoa kadiri watu wanapokuwa wamependana ndio ndoa inapokuwa na uimara. Lakini pamoja na kuangalia kupenda, lakini angalieni ambapo vile vile mnatarajia kwamba mkioa katika eneo hilo mtapata kizazi kilichokuwa kingi, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba yeye siku ya Kiyama atajifaharisha kutokana na idadi ya wingi wa watu ambao wingi wa watu wa umma wake. Kwa hilo ni jambo ambalo kwamba linalohimizwa katika swala zima la ndoa, na wanawazuoni takriban wote wamekubaliana kwamba swala la ndoa ni swala la kisheria. Sasa tugusie kidogo kuhusiana kwamba kwa nini Uislamu unahimiza kuoa? Kwa nini Uislamu unahimiza kuoa? Nini hikma ya kuoa? Kuoa kuna hikma gani? Ukiangalia swala la ndoa kama ambavyo tulivyoashiria, kuna hikima nyingi sana. Kuna hikima nyingi sana. Miongoni mwa hikima hizo, kwanza kabisa katika hikima kubwa ni kumzuilia mtu kuingia katika machafu ya uzinifu. Ndoa ni sababu miongoni mwa sababu kubwa kabisa ambazo humfanya mtu aweze kupata nguvu na njia ya kujizuilia na machafu. Kwa hiyo siku zote Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia katika nafsi za wanadamu kuna ghariza hizi, kuna matamanio. Haya matamanio yanakaa katika moyo na kiwiliwili cha mtu na yanahitaji kwamba matamanio haya yatoke. Sasa iwapo kwamba hakuwekewa njia ya kisheria kuyatoa matamanio haya, yanaweza yakampelekea kuingia katika maeneo ambayo yasiyostahiki. Na sasa ndoa ndiyo njia ambayo ni ya halali na inayopendezesha ya kumfanya kwamba mtu aweze kumaliza matamanio yake hayo kwa mujibu wa sheria. Lakini vile vile katika ndoa kunamfanya kwamba mtu apate utulivu wa moyo na kujihisi yupo katika liwazo kutoka kwa mme au mke wake. Na ndio maana pengine Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema kwamba wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Na kwa hakika miongoni mwa alama zinazoonesha uwepo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala na uwezo wake, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, kuombieni kutokana na jinsi yenu wake wenza, litaskunu ilaiha, ili muweze kupata utulivu kwao. Wajala bainakum mawaddatan wa rahma, na akajalia kati yenu mapenzi na kuhurumiana. Kwa hii nayo ni hekima kubwa kabisa ya kusababisha mtu anapokuwa yuko pamoja na mwenza wake, mke wake, basi hujihisi kwamba yupo katika amani na salama na utulivu. Penginyume na yule mtu ambaye kwamba hatokuwa katika hali za namna kama hiyo. Jambo lenye hikma nyingine vile vile ni kuhifadhi nasaba za watu na lakini vile vile kuimarisha fungamano la kidugu. Kuhifadhi nasaba za watu na kufungamanisha fungamano la kidugu na ndugu wa karibu. Ndugu zangu katika imani, Uislamu na sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inataka kwamba kila mtu abaki katika nasaba yake iliyokuwa sahihi. Nasaba yake iliyokuwa sahihi. Hakuna mtu ambaye anapenda kwamba awe na nasaba feki, awe na nasaba feki. Hakuna ambaye mtu anapenda kwamba awe na nasaba feki. Na ndio maana tunakuta kwamba kuna baadhi ya watu wanafanya makosa makubwa sana, bali wanafanya mauaji ya ajabu sana pale mtu anapokuja kugundua kwamba amekuwa akilea mtoto akijua ni mtoto wake kwa muda mrefu, akahudumia, Lakini baada ya muda anakuja kugundua kwamba anapewa taarifa kwamba bwana, huyo mtoto wala si mtoto wako, aliyesababisha kupatikana mtoto huo ni mtu mwingine kabisa na wewe wala si wewe. Watu wa namna kama hii hupata na matatizo makubwa, na wengine kufikia mahala akafanya mambo ya ajabu sana, pengine mauaji wa kuona ameshatokezea baadhi ya kuua mke pamoja na watoto wenyewe. Sasa ni vitu ambavyo kwamba vina, lakini anapokuwa mtu anajua kwamba ameoa, anajua kwamba anahifadhi nasaba yake, kwamba mtoto atakayempata ni mtoto wake anayetokana na damu yake, anahudumia damu yake, anakuwa na mafungamano na jamaa na ndugu zake. Kwa hili jambo hili ni linalopatikana kwa pale ambapo inapopatikana ndoa. Lakini hikma nyingine ni kuendelea kuwepo kizazi hichi cha binadamu. Tuelewe kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba kuwe na utaratibu maalum aliyoweka yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala wa kuendelea viumbe mbali mbali mbali. Na kiumbe mwanadamu amemwekea utaratibu wa aina moja tu ameubakiza. Allah Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo wa kufanya lolote, Angetaka Allah Subhanahu wa Ta'ala angekuwa anatuumba kama alivyomuumba Adam, au angekuwa anatuumba kama alivyomuumba Hawa. Adam ameumbwa hakuna baba wala hakuna mama, hakuna mwanamume wala hakuna mwanamke. Angetaka Allah Subhanahu wa Ta'ala angetufanya kwamba na sisi ikawa kwamba mtu asubuhi inakutikana tu ardhi labda imevimba sehemu fulani, baada ya muda anatokezea mtu, baada ya muda anapata nguvu na kutoka na kama mwanadamu anatembea, na akawa pengine ikawa kwamba pengine ni mwanamume mwanadamu huyo. Kwa hiyo watu wakawa wanaongezeka kwa utaratibu huo, au wakaongezeka kama vile ambavyo alipopatikana Hawa, akawa yupo mwanamume, lakini kutokana na huyo mwanamume akazekana mwanamke, ikawa pengine mwanamume huyo anapatikana basi anapatikana katika eneo miongoni mwa maeneo ya kiwiliwili chake kuna vimba, na baadaye anatoka kama ambavyo tunaona kwa baadhi ya viumbe, anatoka kiumbe naendelea maisha. Lakini vile vile ingefanyika pengine kama ambavyo labda Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyomfanya Nabiullah Isa alayhi salam, mpaka baadhi ya watu wakashangaa na mshangao ule, wakakufuru kwa kumfananisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema kwamba ni mtoto wa Mungu kwa sababu amezaliwa pasi na baba. Angetuomba tu sote tukawa ni wanawake, na ikawa kwa namna hiyo hiyo ya wanawake, basi kuna kuja pengine upepo fulani unamfikia mwanamke, baada ya hapo anajifungua mtoto, anatembea na anakuwa ni mtoto wa kike. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala utaratibu alioutaka ni utaratibu kwamba apatikane mwanamume na apatikane mwanamke, wakutane kwa pamoja, ndiyo kizazi hichi kiendelee. Kwa hiyo je, waendelee tu kama ambavyo wanaendelea paka na panya na kadhalika? Hapana. Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mwanadamu ni kiumbe aliyetukuza, akamwekea utaratibu uliokuwa bora kabisa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia walaqad karramna bani Adam, mwanadamu tumemtukuza. Kwa hiyo ingekuwa kwa kweli si hadhi, si haki, angefanywa kwamba utaratibu wa kupatikana mwanadamu ni sawa sawa na utaratibu wa kupatikana mbwa, kupatikana mbuzi na kadhalika. Lakini mwanadamu kwa heshima yake na utukufu wake, basi akawekewa utaratibu maalum ambao ni huu wa kupatikana mume na mke ili wakutane kwa pamoja, ndio hiyo ni sababu ya kuendelea kwa nasaba. Kwa hiyo kuendelea kizazi hichi cha mwanadamu ni njia moja hikima, ni hikima kubwa miongoni mwa hekima za ndoa. Lakini vile vile jambo lingine ambalo kwamba ni hikima nyingine, hikima nyingine ni kuhifadhi akhlaqi na uungwana. Kuhifadhi akhlaki pamoja na uungwana na heshima ya mwanadamu. Ndugu zangu katika imani, tunapokuja kuangalia kwamba watu ambao wanakuwa wameacha bila ndoa, na wanafanya wanayoyafanya tu, unakuta kwamba watu wanakuwa katika hali mbaya sana, wanakuwa hawana tofauti na wanyama wengine, hawana tofauti kabisa, wasingekuwa hawana tofauti. Sasa vipi mtu atajihisi kwamba naye ni mwanadamu? Na ndio maana leo hii tunakuta kwamba katika watu ambao wameacha mafundisho ya Kiislamu, wakayatenga mafundisho ya Kiislamu, wamefika mahala ambapo sasa wanaona kwamba kila mmoja anatafuta aina fulani ya fashion, ambayo ataifanya itamfananisha zaidi pengine na mnyama fulani na mnyama fulani. Ndio unakuta kwamba kuna baadhi ya watu sasa hivi, wengine mtu anaolewa na mbuzi, mwingine anaolewa na mbwa, mwingine anaolewa na punda au anaoa punda au wale watu wako katika namna kama hiyo. Mwanadamu amekuwa kutoka katika hadhi yake ya wanadamu amekwenda katika hadhi ya unyama, bali wamefikia hatua kwamba ni chini ya unyama katika hali ambazo wanaishi nazo mwanadamu. Kwa hiyo miongoni mwa hikma kubwa kabisa ya ndoa ni kumweka huyu mwanadamu katika hadhi yake ya ubinadamu, lakini vile vile na kumfanya kwamba awe ni mwenye kuhifadhi akhlaki za kibinadamu ambazo zinamfanya kwamba mwanadamu awe ni kiumbe bora zaidi, kiumbe ambaye anapaswa kuusimamia ulimwengu ili uende kwa namna ambavyo anataka Allah subhanahu wa ta'ala, na wala usiache ulimwengu, walimwengu wasiache katika hali ambao zitawafanya wawe ni wenye kusukumwa tu na matamanio yao. Sasa hizi ni baadhi ya hikma muhimu sana ambazo zinapatikana katika ndoa. Baada ya hapo tutakuja kuingia katika kipengele kingine, tutaingia kipengele kingine ambacho kwamba ni kipengele muhimu. Sasa kama tumesema kwamba ndoa ni jambo la kisheria. Ndoa ni jambo la kisheria. Je, ni ipi hukumu yake? Kwa sababu tunajua kwamba katika sheria kuna mambo tofauti tofauti katika sheria, kuna hukumu tofauti tofauti. Kuna sheria ambayo kuna jambo linakuwa kwamba ni wajibu, kwamba lazima mtu alifanye. Kuna jambo ambalo kwamba ni la sunna, kwamba linahimizwa mtu alifanye. Kuna jambo ambalo kwamba ni haramu na inampasa kwamba mtu aliwache. Kuna jambo ambalo kwamba ni makruhu, kwamba inapendeza kwamba mtu jambo hilo aliache. Na kuna jambo ambalo kwamba ni mtu anakuwa na khiari, ambalo kwamba ni jambo tunaliita kwamba ni halali. Sasa je, hukumu ya kuoa, kwamba kuoa je ni wajibu jambo la lazima, ni jambo ambalo kwamba linapendezesha, au ni jambo la namna gani kisheria? Wanatuambia wanazuoni kwamba ndoa, kuoa kunaweza kukawa na hukumu mbalimbali, kuwa na hukumu tofauti tofauti. Kuna baadhi ya watu, kwa baadhi ya watu ndoa inaweza ikawa ni wajibu, inaweza ikawa ni wajibu. Na wengine hukumu ya kiasili wanaona kwamba ni hukumu ya kwamba inapendezesha kwamba mtu awe ni mwenye kuoa, na wakati mwingine inaweza ikawa ndoa ni haramu na kadhalika. Wapi, muda gani ambapo kwamba inakuwa ndoa ni wajibu? Ndoa inakuwa ni wajibu kwa mtu ambaye ni yeye mwenyewe mtu huyu anatamani ndoa. Anatamani ndoa kwa maana kwamba anatamani yale yanayopatikana katika ndoa, na ana uwezo wa kuhudumikia ndoa. Ana uwezo wa kuhudumikia ndoa. Na iwapo kwamba hakuoa, kuna hatari ya kufanya maasi ya uzinifu. Mtu akiwa katika hali za namna kama hii kwamba bila kuoa anaweza akaingia katika uzinifu, na iwapo kwamba hakuoa anaweza akaingia katika uzinifu, lakini na anao uwezo wa kuihudumikia ndoa. Mtu wa namna kama hii, ndoa kwake yeye inakuwa ni lazima. Ni lazima mtu wa namna hiyo awe ni mwenye kuoa. Hii ni hukumu moja ya hukumu za ndoa. Lakini baadhi ya wakati inabakia kwamba ni sunna kuoa. Ni wakati gani inakuwa ni sunna kuoa? Kuoa inakuwa ni sunna pale ambapo kwamba mtu anahitaji ndoa, lakini bado na ana uwezo wa kuhudumikia, lakini utamaniji wake haumfanyi kwamba aweze kufika mahala ambapo aingie katika uzinifu. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwamba ni tamaa, lakini halifanyi kwamba kwa kuto kuoa aingie katika uzinifu. Kwake itakuwa inapendezesha kuoa. Na mtu mwingine anaweza kuoa kwamba ikawa ni haramu. Ni wakati gani? Ni wakati ambapo kwamba hana hitajio la ndoa, na iwapo kwamba ataoa pengine anaweza akasababisha madhara kwa mwanamke, pengine hana uwezo wa kuhudumikia, lakini vile vile anakusudia pengine kumtesa huyo mwanamke anayetaka kumwoa. Katika hali za namna kama hii tunasema kwamba mtu wa namna kama hii ndoa kwake ni haramu. Kwa hiyo kwa ufupi haya ndio ambayo tunayazungumzia kuhusiana na ndoa. Kwa hiyo tunaona kwamba ndoa ni jambo la kisheria na linachukua hukumu mbalimbali, na vile vile tumesema kwamba hii ndoa imehimizwa na ina vitu ambavyo tunazingatia vitu hivyo kwamba ni hikma ya kuwekwa ndoa kwa ni jambo la kisheria. Sasa wakati mtu anapokusudia kuoa, wakati mtu Anapokusudia kuoa, kuna baadhi ya mambo ambayo yanapaswa kuyafuata ili aingie kwenye ndoa. Ili aingie kwenye ndoa kuna mambo ambayo anapaswa kuyazingatia. Katika mambo haya ambayo kwamba anapaswa kuyazingatia ni swala zima kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alielezea kwamba kikawaida anasema na Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba amesema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, tunkahu almar'atu al-arba, kwamba mwanamke huwa anaolewa kikawaida kwa sababu kuu nne. Kuna sababu kuu nne ambazo zinafanya wanaume wamuoe mwanamke. Hizi ndio sababu kuu katika ulimwengu mzima utakapokwenda, sababu kuu kabisa ambazo watu huzifuata katika kuwa ni hizo nne ambazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amezielezea. Amesema sababu katika sababu hizo, limaliha, sababu ya kwanza miongoni mwa sababu ambayo inamvutia mwanamume kumfuata au kumtamani kumuoa mwanamke, huwa anamuoa kwa sababu ya kipato chake, kwamba huyu mwanamke ana uwezo wa kimali, basi mwanamume anavutika na kuwa mwanamke mwenye uwezo huo wa kimali. Hii ni moja ya sababu miongoni mwa sababu zinazopelekea mwanamume kutaka kumuoa mwanamke. Lakini ya sababu nyingine, ila hasabiha, hadhi yake yule mwanamke. Huyu mwanamke ana hadhi gani katika jamii? Na ikiwa kwamba mwanamke ana hadhi kubwa katika jamii, basi baadhi ya wanaume hupendelea kuoa wanawake wenye hadhi na wenye hadhi. Mfano, inawezekana kwamba akawa pengine mwanamke huyo ni mwanamke katika makabila maarufu katika maeneo hayo, na makabila ambayo yanazingatiwa ni makabila yenye ushawishi mkubwa, au pengine mwanamke ambaye anatokana na mtu fulani ambaye ana nguvu kubwa katika jamii, pengine mke wa waziri, mke wa kiongozi mwenye nafasi kubwa, mke wa rais, mke au mtoto wa rais au mtoto wa waziri. Ni maeneo ambayo kwamba watu huyapendelea kuoa maeneo kama hayo kwa sababu ya ile nafasi yao. Lakini vile vile baadhi ya watu hupendelea kuoa lijamaliha, sababu ikiwa mvuto kabisa wa mwanamume kuvutika kumuoa mwanamke ni kumuoa kwa sababu ya urembo wake, kwamba huyu mwanamke ni mrembo sana, anavutia ndani ya macho ya mwanamume. Kwa hiyo mwanamume hutamani, hupenda vile vile kuoa mwanamke kwa sababu ya urembo wake. Mwanamke anavutia kutokana na urembo wake, basi wanaume, baadhi wanaume au wanaume wengi huvutika na jambo hilo. Lakini vile vile walidiniha, na wako vile vile wanaume ambao huwa kuvutikana kwao kwa mwanamke ni kuvutika kwa sababu mwanamke huyo ameshikamana vizuri kabisa na dini yake, hana mchezo katika dini yake, anajihifadhi inavyostahiki, anatekeleza ibada inavyostahiki, anajitunza. Na huyu mwanamke wa namna kama hii ambaye ameshikamana vizuri na dini yake huwa anawavutia watu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya kuzielezea hali hizo, sifa hizo nne ambazo watu wanazitafuta kikawaida katika utafutaji wa mke, akasema kwamba fadhfar bidhati din tarbat yadaka, wewe epua yule ambaye aliyoshikamana na dini, basi utabarikiwa. Iwapo kwamba utaoa mwanamke ambaye ameshikamana vizuri na dini yake, basi elewa kwamba umejiweka katika eneo ambalo kwamba lenye kheri na lenye baraka. So mwanamke mwenye mali, upo uwezekano kwamba mali hiyo ima ikafika kesho, kesho kutwa ikaondoka mali yenyewe, au pengine badala ya kumuoa akiwa na mali, sasa badala ya wewe kuwa mume ikafika sasa ndani ya nyumba ni sawa sawa na mtumwa tu, kwa sababu umeoa mtu mwenye uwezo na wewe huna uwezo, kabidi ni mtu ambaye unamtumikia tu, bosi wako, malikia wako. Lakini iwapo kwamba umemuoa kwa sababu ya hadhi yake, upo unawezekana kwamba ukabakia tu kwamba yeye anaishi na wewe kwa kukudharau, hana heshima na wewe, jambo ambalo kwamba halitofanya kwamba ndoa hiyo iwe nzuri. Lakini wapo kwamba umemuoa pengine kutokana na urembo wake, basi inaweza ikawa kwamba sababu hiyo akajiona, akajivuna, akawa hana nafasi ya kuwa mnyenyekevu mbele ya mume wake, jambo ambalo litakusababishia madhara na karaha katika maisha ya ndoa. Lakini sifa zote hizi au sifa yote ile, iwapo kwamba itaambatana na dini, si katika sifa hizo, Basi utajikuta kwamba wewe umepata mke ambaye anastahiki. Lakini vile vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuelezea vingine vile kwamba tazawwadu alwadudul walud fa inni mukathirun bikum al-umama yawm al-qiyama. Lakini vile vile mnapotaka kuoa, oeni mwanamke ambaye mnampenda na mapenzi, lakini vile vile mwanamke ambaye mnatarajia kupata kizazi kwa wingi, kwa sababu mimi nitajifaharisha kwa wingi wa umma wangu siku ya Kiyama. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza. Kwa hiyo ni vitu hivi ambavyo kwamba vinapaswa kuzingatiwa sana wakati wa kutafuta mke. Na vile vile ni vizuri, na sahaba mtukufu Jabir radhiallahu anhu alimweleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ameoa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, fala bikra tulaibuha tulaibuha tulaibuk, je, umeoa mwanamwari ambaye utacheza naye na atacheza na wewe? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hasa iwapo kwamba mwanamume ndio mwanzo anaanza maisha ya ndoa, ni vyema vizuri kwamba ataoa mwanamke ambaye anaanza kabisa mwanzo maisha ya ndoa, isipokuwa kwamba kuna maslaha maalum. Kwa mfano labda kuna vitu ambavyo kwamba anavihitaji, au pengine huyu mwenye anayeoa pengine ana ndugu zake ambao hawana wasimamizi, kwa hiyo anahitaji kupata ndugu zake ambao pengine wanahitaji wasimamizi, kwa hiyo anahitaji mwanamke ambaye kwamba ni mlezi kwa ajili ya kuwalea ndugu zake. Kwa hiyo mtu wa namna kama hii ni vyema akatafuta mwanamke ambaye alishawahi kupitia maisha ya kindoa na kuweza kuishi na watoto. Jambo hilo litawasaidia sana katika maisha yao. Sasa baada ya hapa ni baada ya kwamba ameshaona mtu mwenye sifa hizo ambazo tulizoziashiria kuzitaja, na akaamua kwamba atafute sifa miongoni mwa sifa hizo ambazo kwamba tumezielezea. Hatua inayofuata ni ipi? Hatua inayofuatia ni ile hatua sasa ya kudhihirisha sasa takwa lake la kutaka kumuoa huyo binti ambaye kwamba amemuona, amemchagua, ameona kwamba aweze kumuoa. Sasa katika kuliendea hilo maana yake ni kwamba itampasa sasa huyu mwanamume afikishe taarifa hizo za maamuzi yake ya kutaka kumuoa huyo binti katika familia. Na hii ndiyo tunaita kwamba ni kupeleka posa, Sasa wakati wa kupeleka posa kunabidi kuangalia baadhi ya vipengele muhimu wakati unataka mwanamume anataka kupeleka posa. Katika kupeleka posa anapaswa kwamba mtu aelewe kwamba anapotaka kupeleka posa, huyo mwanamke anayemposa asije akawa ni katika wanawake ambao ni haramu kuoa. So kuna wanawake ambao ni haramu kuoa kwa mwanamume fulani, kwa hiyo asije akawa ni katika hilo ni jambo la kuzingatia. Sasa baada ya kuwa ameshajua kwamba huyu mwanamke na haki mimi ya kumuoa, kuweza kumuoa, jambo lingine ambalo analopaswa kulizingatia ni atambue kwamba iwapo hapo anapotaka kuposa kumeshatangulia posa ya ndugu yake, basi yeye hapasi kupeleka tena posa. Tuelewe kwamba mtu mwanamume amemwona binti, amemwona mwanamke, amempenda, anataka raghaba ya kwenda kuposa. Iwapo kwamba anajua kwamba kuna ndugu yake keshatangulia katika eneo hilo kupeleka posa, basi yeye anapaswa kwamba apumzike. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akituambia kwamba la yakhtubu rajulu ala khitbati akhihi hatta yankiha au yatruk, haipasi kwa mtu kupeleka posa wakati tayari kuna posa ya ndugu yake, mpaka atakapoamua kwamba ema aoe au aache kuamua, amue kwamba mimi basi sitaki kuoa. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo kwamba linapaswa kulizingatia kwamba unapopeleka posa, peleka posa ambapo hakuja kuwa na posa. Ikiwa kumesha kuwa na posa, basi hapo usipeleke posa, peleka posa eneo lingine. Hilo ni jambo la kuzingatia. Lakini jambo lingine la kuzingatia vile ni kwamba haifai kudhihirisha Kudhihirisha posa kwa mwanamke ambaye aliyeachwa, mwanamke aliyeachwa au yupo katika eda ambayo eda hiyo haimrudishi tena kwa mume wake kabla ya kuwa eda yake haijamalizika. Tuzingatie vizuri hili. Mwanamke, ima mwanamke huyo ameachwa talaka tatu na mume wake, ameachwa talaka tatu. Tuelewe kwamba mwanamke ambaye ameachwa talaka moja au talaka mbili, talaka moja au talaka mbili, bado anakuwa chini ya mamlaka ya mume wake wa awali mpaka eda imalizike. Kwa hiyo huyu hapasi kabisa mtu kufikiria kumwoa mwanamke aliyekuwa katika mazingira ya namna kama hiyo. Lakini tunazungumzia mwanamke ambaye ima ameachwa talaka tatu, maana yake hatorudi tena kwa mume aliyetangulia. Lakini vile vile ima mwanamke huyo amefiwa na mume wake, amefiwa na mume wake. Mwanamke wa namna kama hii, basi haifai mtu kuwatamkia kwamba mimi nitakuoa, nataka kukuoa, wakati bado eda zao hazijamalizika. Asielezee hilo kwa uwazi. Mwanamke amefiwa na mume wake, usiende ukamwelezea kwamba umefiwa, kwa hiyo lakini mimi natarajia kuja kukuoa. Kwa kufanya hivyo ni jambo ambalo kwamba linakatazwa kisheria. Lakini unaweza mwanamke kama huyu ukaashiria tu, kwa mfano labda ukamwambia kwamba insha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala atajalia ukimaliza eda tu Allah akuruzuku mume mwingine uweze kuishi naye katika ndoa na vitu vya namna kama hiyo. Lakini isiwe ni swala la kumweleza moja kwa moja kwamba mimi nataka kuja kukuoa. Sasa ama mwanamke yule ambaye yeye bado ameacha talaka moja au mbili, inakuwa ni haramu kabisa hata kufikiria kumwoa, hata kuwaza kumwoa, kwa sababu unafikiria kumwoa au kumwashiria mwanamke, kumwashiria ni inakuwa ni haramu kumwashiria kumuoa, kwa sababu ni mwanamke ambaye bado yupo katika himaya na ndoa ya mtu mwingine, japo kwamba yupo katika eda. Hilo ni jambo lingine la kuzingatia. Jambo lingine vile vile la kuzingatia katika posa ni kuwa iwapo kwamba umetakiwa kutoa ushauri, umetakikana kutoa ushauri wakati wa posa, mtu anakuja pengine anakutaka ushauri juu ya kuposa kwa mwanamke fulani, huyo mwanamke unajua kwamba ana kasoro fulani, basi inapasa kwamba kumweleza huyu ambaye amekutaka ushauri kwa kadiri ya haja, usije ukaongeza ziada ya kile kinachohitajika. Iwapo kwamba anaweza kukuamini moja kwa moja na unajua ana kasoro ambazo si vizuri akamuoa mwanamke kama huyo, kwa yeye huyo anayotaka kumuoa, basi mueleze tu moja kwa moja kwamba huyu mwanamke hakufai, iwapo kwamba anakuamini. Tosheka na hilo madamu anakuamini, mwambie kwamba huyu mwanamke ndugu yangu hakufai kwa sababu ambazo kwamba mnazijua. Ama iwapo kwamba unahisi kwamba pengine hatojua, hata hawezi kuamini moja kwa moja, basi unaweza kumwashiria ishara ya jambo ambalo wewe unamtahadharisha nalo ambalo analo huyo mwanamke. Kwa hiyo hilo unaloweza kumwelezea. Kwa mfano labda unakuta kwamba mtu ambaye anaposa, anataka kuposa pengine hana shughuli ya kufanya, lakini amekuja anataka kuposa, pengine walii wa mtoto akaja akakutaka ushauri, bwana, kumekuja mtu fulani, we unafahamiana naye, anataka kuposa. Kama unajua kwamba hana kazi anayoitegemea ambayo ni sababu kwake yeye ya kiriziki, basi unapaswa kumweleza kwamba huyo sawa, lakini kijana ambaye kwamba hana kazi kwa wakati huu, hana shughuli ambayo anayoifanya kwa wakati huu. Kwa hiyo jambo ambalo kwamba wakalijua kabla ya kuingia katika posa. Jambo lingine ni lazima tuelewe kwamba posa ni ahadi. Posa ni ahadi tu, na wala si kwa maana kwamba kunapopita posa tayari watu wameshakuwa mume na mke, kwa sababu baadhi ya wakati na baadhi ya maeneo hutokea mambo mabaya kabisa.
Baada ya kuwa kumeshapelekwa posa, basi watu wanatoka pamoja, wanafanya nini pamoja, wanawawa, mambo ambayo kwamba ni mambo ambayo yasikubalika kisheria, yasikubalika kisheria. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanapaswa kuepuka yasifanyike namna kama hiyo. Vile vile katika hili hapa tunapaswa kuelewa kwamba kwa upande wa wazazi au wasimamizi wa mwanamke wanapaswa, kama tulivyosema kwamba mwanamume ameambiwa kwamba fadhfar bidhati dini tarbat yadaka. Mawalii au wasimamizi wa mwanamke wameambiwa kwamba idha atakum man tardona dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapokujieni yule mtu ambaye mmeridhika namna alivyoshikamana vizuri na dini yake, lakini mmeridhika na namna ya akhlaqi zake, basi huyo muozesheni. Kwa hiyo inapaswa kwamba kuhakikisha kwamba wasimamizi wa mwanamke wanafuatilia na kuweza kujua kwamba huyo mume ambaye anataka kumwoa huyo mwanamke ana sifa gani, ana sifa gani. Vizuri kulifahamu hilo na kulifuatilia ili atakapomkubalia basi wamemkubalia katika eneo ambalo wanajua changamoto zake zilizopo. Haya ni baadhi ya mambo ambayo kwamba yanapaswa kuangaliwa katika sheria, katika utaratibu wa kisheria. Jambo la lingine muhimu hapa katika hili ni kwamba wakati ambapo mtu anataka kuposa, basi anayo haki mwanamume ya kumwangalia mwanamke anayetaka kumposa kati ya maeneo ya uso na viganja vyake viwili. Baada ya kuwa posa sasa, posa imeshakamilika. Baada ya kukamilika posa, kinachofuata sasa ni ndoa. Kinachofuata sasa ni ndoa. Na ndoa ina masharti yake. Kwa hiyo tutazungumzia hapa kuhusiana na masharti ya ndoa. Tutazungumzia kuhusiana na masharti ya ndoa. Katika masharti ya ndoa, sharti la kwanza kabisa ni lazima tuainishe hawa waoanaji, nani na nani ambaye wanataka kuoana. Lazima tumtambue kwamba muoaji ni yupi na muolewaji ni yupi. Na kwa msingi huo, iwapo kwamba kwa mfano mwanamume, kwa mfano mtu anao mabinti zaidi ya mmoja, ana mabinti zaidi ya mmoja, akasema kwamba nimekuozesha binti yangu, basi ndoa hiyo haitofungika kwa sababu hajaainisha binti yake ni yupi. Ikiwa ni mmoja tu basi sasa ni mmoja ndio ni huyo huyo. Lakini wapo kwamba anao binti zaidi ya mmoja, hata kama baadhi yao ni wakubwa na wengine ni wadogo, au mmoja wao ni mkubwa na wengine ni wadogo, kwa sababu katika sheria ya Kiislamu binti mdogo anaolewa, binti mdogo anaolewa. Kwa hiyo hata akiwa kwamba mabinti wengine ni wadogo, bado haitofaa mpaka aainishe kwamba ni yupi ambaye anayekusudia kumwozesha. Kwa hiyo lazima kwamba tuelewe kwamba muoaji ni yupi. Muoaji tunasema kwamba pengine tunayemwozesha anayeoa ni Muhammad na muolewaji ni Fatima kwa mfano. Iwapo kwamba pengine huyo Muhammad ni wawili, mkubwa au mdogo, au Fatima ni wawili, mkubwa au mdogo. Yote haya ni mambo ambayo kwamba yanapaswa kuzingatiwa kwamba lazima ainishe muoaji ni nani na muolewaji ni nani. Hilo ni jambo miongoni mwa sharti ambazo yanapaswa kupatikana. Jambo la pili ni ridhaa ya kuolewa, ridhaa ya kuoana kwa watu hao wawili, muoaji na muolewaji. Lazima wote wawili wawe ni wenye kuridhia, wenye kuridhia. Mwanamume awe ameridhia kuoa na mwanamke awe ameridhia kuolewa. Haya ni mambo ambayo kwamba yanapaswa kuzingatiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akisema kwamba mwanamke ambaye ameshawahi kuolewa haozeshi mpaka atakiwe maamuzi yake. Na vile vile mwanamke ambaye ni mdogo mwari hajawahi kuolewa, na vile vile asiolewe mpaka atakwe idhini yake, aruhusu idhini yake. Bali imekuja baadhi ya riwaya, aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Kutakuwaje kuidhinisha kwake? Na wakati inafahamika kwamba wanawake mabinti wa namna kama hiyo wanakuwa wamezidiwa na haya sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba hata kunyamaza kwake ni kutoa idhini, kunyamaza kwake ni kuidhinisha kwamba aozeshwe. Kwa hiyo ni lazima ipatikane ridhaa, ipatikane ridhaa ya muoaji na ipatikane ridhaa ya muolewaji, ridhaa ya muoaji na ridhaa ya muolewaji, ridhaa ya muolewaji. Hapa tu tuna kitu ambacho cha kuzingatia. Kuna baadhi ya watu ambao kuozeshwa kwao wanaozeshwa kwa niaba kutokana na hali zao. Kwa mfano, ambaye kwamba bado hajafikia baligh, mtoto mdogo anaozeshwa kwa niaba au anaoa kwa niaba. Vile vile pengine yapo kwamba kuna mwanamume muoaji ana matatizo ya kiakili, tunasema mwenda wazimu, au mwanamke ni mwenda wazimu, hawa wanaozeshwa kwa niaba. Kwa hiyo hawa mfano kama hiyo haitohitajika ridhaa zao, kwa sababu si watu ambao wana uwezo wa kuridhia. Lakini ambaye anaweza kuridhia, basi inapaswa kwamba ipatikane ridhaa yake. Vile vile wanawazuoni wanasema kwamba mwanamke huyu ambaye hajawahi kuolewa, baba anaweza kumwozesha pasi na idhini yake. Baba mzazi anaweza kumwozesha pasi na idhini yake, kwa sababu siku zote baba mzazi huwa anafahamu zaidi maslaha ya huyo binti. Na wengine wakasema vile vile babu anaweza kumwozesha. Hii inaitwa kwamba ni walii wa kulazimisha, hata kulazimisha kuozesha. Lakini haya yanazingatiwa na angaliwa pale itakapokuwa kwamba ni kweli huyo baba anao uwezo wa kinamna hiyo, isiwe tu kwamba ni mtu anaendana tu na matamanio ya nafsi, ni mtu ambaye anaweza kulifanya hilo kwa kuzingatia kweli manufaa ya binti na wala si kwa kuangalia manufaa yake. Kwa hiyo hilo jambo la pili katika sharti ni kupatikana ridhaa ya wanaooana wawili. Jambo la tatu ni kupatikana walii wa ndoa. Walii wa ndoa, lazima yule ambaye anamwozesha binti awe ni wali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema kwamba la nikaha illa biwali, hakuna ndoa mpaka isipokuwa apatikane wali. Na wali inapaswa kwamba awe ni mwanamume tena balighi, akiwa na akili, akiwa ni huru, na awe ni mwadilifu, uadilifu wa dhahiri tu, uadilifu wa dhahiri. Kwa hiyo huyo ndiye ambaye anaweza kuwa wali. Na wali una utaratibu wake. Wali unaanza kwa baba mzazi. Lakini baada ya hapo, iwapo kwamba baba amefariki, basi babu. Iwapo babu amefariki, kaka wa baba mmoja mama mmoja. Iwapo kwamba kaka wa baba mmoja mama mmoja hayupo, kaka wa baba mmoja. Iwapo kwamba hayupo, mtoto wa kaka wa baba mmoja mama mmoja. Iwapo kwamba hayupo, mtoto wa kaka wa baba mmoja. Iwapo kwamba hayupo, baba mdogo wa baba mkubwa. Iwapo kwamba hayupo, wa baba mmoja mama mmoja na baba. Iwapo kwamba hayupo, baba mdogo wa baba mmoja na baba yake binti. Na hivyo hivyo utaratibu wa namna kama hiyo. Kwa hiyo hawa mawalii inapaswa kwamba uwepo walii ambaye atasimamia ndoa kwa upande wa mwanamke, atamwozesha huyo mwanamke. Na yule ambaye kwamba hana walii, basi walii wake anakuwa ni kadhi. Hilo ni sharti la tatu. Sharti la nne ni kupatikana mashahidi. Kupatikana mashahidi. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akisema kwamba la nikaha illa biwali wa shahida adili, hakuna ndoa isipatikane isipokuwa apatikane wali, lakini mashahidi wawili, washahidi wawili wa waadilifu. Kwa hiyo hii ni lazima apatikane mashahidi hao, mashahidi ambao watashuhudia wasiopungua wawili katika mashahidi. Kwa hiyo wakipatikana watu wawili na mwanamume na mwanamke wameshakubali kuoana, basi na akawa wali yupo, basi ndoa inaweza ikafungwa. Sharti nyingine ni kwamba kama tulivyogusia hapo awali kwamba hao wawili wasije wakawa na vizuizi vinavyozuia kuoana. Vizuizi vinavyozuia kuoana, kwa mfano vitu vinavyozuia kuzoeana, kwa mfano kuwa ni watu ambao wapo karibu kinasaba kwa namna ambayo inazuiliwa kuoana kutokana na ukaribu wao, au pengine kwa sababu ya kunyonya mahala pamoja, wamenyonya kutokana na mama mmoja, Au vile vile labda kutoka kwamba huyu mmoja wapo ameoa ana mahusiano naye kwa upande wa ukwe, lakini vile vile kutofautiana dini na kadhalika na kadhalika. Baadhi ya hivi vitu vinazingatiwa kwamba visiwepo. Na baada ya hapo tuzungumzie vitu ambavyo kwamba vinaitwa kwamba ni nguzo za ndoa. Ni nguzo za ndoa. Nguzo za ndoa ili ndoa ifungwe sasa ni kama tulivyozungumza kwamba wapatikane hao mume na mke ambao wanakusudia kuoana na wasiokuwa na vizuizi vya ndoa. Jambo la pili, ipatikane vile vile ijabu. Ijabu nalo ni lile tamko ambalo analitoa wali kumwambia muozaji kwamba ninakuozesha, kwa anatoa wali au anayemwakilisha wali. Na jambo lingine ni kabul ambalo anaitoa huyu ambaye anaozeshwa kwa kusema kwamba nimekubali kumuoa fulani binti fulani. Kwa hiyo hii ndio inaitwa kwamba ijabu na kabuli. Ijabu na kabuli ni hii ambayo mtu sasa alisema kwamba nimekuozesha fulani binti fulani, na huyu mume akasema kwamba nimemuoa fulani binti fulani. Basi inapopatikana hiyo inaitwa kwamba ni sigha, na hiyo sigha ndiyo ambayo inazingatiwa kwamba ni ijabu, tunaita kwamba ni ijabu na kabuli. Kwa hiyo vipatikana vitu hivi tunazingatia kwamba masharti pamoja na nguzo za ndoa zimeshapatikana, na kwa msingi huo ndoa inaweza kufungishwa au ndoa itafungishwa wakati huo. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya vitu muhimu ambavyo vinahitajika wakati wa ndoa. Vitu muhimu ambavyo vinahitajika wakati wa ndoa. Kwa hiyo tumezungumzia kwa ufupi, kwa kadiri inavyohitajika kuhusiana na ndoa, na tumegusia namna ya posa inavyopaswa kwenda, inapaswa kwenda posa, na kwamba mtu anayetaka kuposa anatakiwa afuate utaratibu ambao tumeelezea ili iweze kufahamika namna gani ya kutekeleza ibada hiyo ya ndoa, na kwamba hawa ambao wanapotimia posa, inapotimia posa, basi ni kwamba kinachofanyika ni ahadi mpaka pale ndoa itakapofungwa, ndipo tutakapozingatia kwamba sasa hiyo ni ndoa, na hao waliooana ni sasa tunazingatia kwamba ni mke na mume, na mke na mume. Lakini kabla ya hapo inakuwa tu ni posa, na katika posa watu wanabakia kwamba ni watu ambao wanao ni wachumba, tunaita ni wachumba. Na wachumba hukumu zao ni watu ambao kwamba ni watu waliokuwa wanao tarajia kuoana, lakini bado ni watu ambao kwamba ni wa kando. Kuna kitu miongoni mwa vitu ambavyo kwamba ni muhimu sana, muhimu vile vile katika vitu ambavyo vinahitajika ni kwamba swala zima ili ndoa itimie kunahitajika vile vile kupatikane mahari. Ili ndoa itimie inahitajika kupatikana mahari. Na mahari ni nini? Mahari? Mahari ni ile mali ambayo anatakikana kuitoa mume kumpatia mke wake kwa sababu ya ndoa. Ni ile mali ambayo anapaswa kwamba kumpa mali, kumpa mume, kumpa mke ambaye anayotaka kumwoa. Je, ni mali hiyo inapasa iwe kiwango gani? Mali hiyo inapasa iwe kiwango gani? Mali ambayo inapaswa kutolewa kwa ajili ya ndoa au mahari haina kiwango maalum. Haina kiwango maalum. Haina kiwango maalum kwa uchache wake. Uchache wake ni kwamba iwe tayari inaitika tu kwamba ni mali, na wala haina kiwango kuhusiana na wingi wake. Haina kiwango juu ya uchache wake wala juu ya wingi wake. Kwa hiyo mahari yanaweza yakawa ni mengi sana na yanaweza yakawa ni machache sana. Mahari yanaweza yakawa ni mengi Na inaweza yakawa ni machache sana. Kwa hiyo hapa tunaelewa kwamba, tuelewe kwamba mahari hayakuwekewa kiwango maalum, isipokuwa tu inapendezesha kwamba mahari yasiwe ghali sana, mahari yasiwe mengi sana, kwa sababu kuzidi mahari kunaweza kusababisha watu wengi kushindwa kuoa, kutekeleza ibada hii ya ndoa. Kwa hiyo hili ni jambo la kuzingatia, jambo la kuzingatia. Na hapa tuzungumzie, kuna maeneo mengi leo hii katika nchi zetu kuna maeneo mengi ambayo watu pamoja na mahari huingiza vitu vingi ambavyo havina mnasaba kiasili na ndoa. Unasikia kwamba mtu ametaka kuoa, lakini anakwenda kusema kwamba niambieni mahari kiasi gani. Badala ya kwanza kutajua mahari, anaanza sasa kutajua sijui mkaja wa babu, sijui mkoba wa nani, sijui kitenge cha nani, sijui sukari ya nani, yani anatajua vitu vingi kabisa. Mwisho yake yote anakuja kujikuta kwamba yale aliyotajiwa kuyatoa ambayo sio mahari ni mengi hata kuliko mahari yenyewe. Nimeshawahi kushiriki katika kupeleka posa katika eneo moja, takriban mahari tulielezewa kwamba ni takriban shilingi 400,000 za Kitanzania. Lakini hivyo vitu vingine tulivyoelezewa, sijui sukari, sijui kikowi, sijui kitenge, sijui ngano, yani vitu sisi tuliona, tuliokwenda kwa mara ya kwanza kusikia, tuliona mambo ya ajabu kabisa. Vinakuja kupigiwa thamani ni zaidi takriban zaidi, thamani yake ni takriban zaidi ya milioni au karibu ya milioni. Lakini mahari yenyewe wala hayakufikia nusu ya hivi vinavyohitajika sasa kupewa watu wengine. Sasa kwa kweli hili ni jambo ambalo kwamba tunapasa kusimama kwa pamoja na kulikemea na kulipiga vita, kwa sababu ni kikwazo kwa ndoa, ni kikwazo kwa ndoa. Ni ada ambazo sasa na unafika mahali kuna baadhi ya watu, baadhi ya maeneo unakuta kwamba kuna baadhi ya watu ambao wamevaa vazi la ushehe, ndio jukumu lao wao ni kusimamia mambo haya kwamba yafanye kazi. Kwa kweli jambo hili la kufanya namna hii ni jambo ambalo linapaswa kwamba lisikubalike. Ni jambo ambalo halikubaliki kwa sababu linafanya kwamba ibada hii ya ndoa iwe ni kikwazo. Linafanya kwamba liwe ni kikwazo kwa ibada hii ya ndoa. Kwa hiyo jamii zetu tuzielimishe, jamii zetu tuzikemee kuweka masuala ya namna kama hii ambayo ni vikwazo vya kupatikana kwa ndoa, napatikana kwa ndoa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwamba vya kuyazingatia hayo. Kwa hiyo tufanye bidii na jitihada ya kuhakikisha kwamba mahari hayawi ghali sana, ingawa hatuzuii mtu kadri atakavyoweza kuwa atakavyofikiria, lakini tujitahidi asiwe ghali sana, yasiwe ghali sana. Na mahari, nani ambaye hasa anapaswa kumiliki mahari? Hili ni jambo lingine ambalo naulizwa kwamba mahari hasa mmiliki wa mahari ni nani? Jamani, mahari anayomiliki ni muolewa. Allah Subhanahu wa Ta'ala alishaelekeza kwamba waatu nisaa saduqatihinna nihila, wapeni mahari zao. Hilo ni peo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanawake mahari. Kwa hiyo mahari ni ya wanawake, mahari si ya baba, mahari si ya mama, mahari si ya mjomba, mahari si ya bibi, mahari si ya babu, mahari si ya mashangazi wala si ya mama wadogo. Mahari ni ya muolewa. Jamani, mahari ni ya muolewa. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunampa mahari, tunampa muolewa mahari yake, tunampa muolewa mahari yake. Na hayo mahari yanapaswa kwamba yabebe baadhi ya sifa muhimu. Katika sifa hizo, sifa ya kwanza kabisa iwe ni mali ambayo ni halali, iwe ni mali ambayo ni halali. Lakini vile vile inaweza ikawa ni manufaa. Mahari inaweza ikawa vile vile ni manufaa. Mfano tunapozungumzia kwamba ni mali, mfano inaweza ikawa ni fedha taslimu, Inaweza ikawa kwamba ni kitu chengine ambacho kinathaminika, hakuna tatizo. Lakini vile vile inaweza ikawa ni manufaa. Mfano tukasema kwamba bana mahari yake bana huyu, basi mahari yake itabidi umsomeshe mpaka aweze kuhifadhi Suratul Baqara au Suratul Mulk. Basi hilo inaweza ikawa ni mahari, lakini isiwe ndani yake kuna udanganyifu, kusiwe na udanganyifu, kusiwe na udanganyifu. Sasa zikipatikana hizi sharti, basi mahari hiyo inakuwa ni mahari ambayo kwamba ni halali. Kwa hiyo ni mali ambayo kwamba iwe ni mali ambayo ni mubaha, mali halali, lakini ndani yake kusiwe na udanganyifu, kusiwe na udanganyifu. Na baada ya hapo kinachofuata ni kuelewa kwamba hayo mahari mmiliki wake ni huyo muolewa. Muolewa ndiye mmiliki wa mahari na wala si mtu mwingine yoyote. Na kitu kingine tunachopaswa kwa kueleza kwamba haya mahari upo uwezekano ya kutolewa kabla ya ndoa, upo uwezekano ya kutolewa wakati wa kufungisha ndoa, upo uwezekano ya kutolewa hata baada ya kufungisha ndoa. Tufahamiane kwamba mahari inaweza yakatolewa kabla ya ndoa, kabla ya ndoa akatoa mahari, ndio ndoa ikafungwa. Yanaweza ikafahamika kwamba mahari wakati wa kufunga ndoa, siku ile ya kufunga ndoa ndio inatolewa mahari. Upo uwezekano wa namna kama hiyo likafanyika, lakini upo uwezekano pengine wakakubaliana kwamba watatoa mahari baada ya kuwa wameshafungisha ndoa. Yote hali zote hizi ni jambo ambalo kwamba linakubalika kisheria. Sheria hailizuii, sheria hailizuii. Cha kuzingatia tu ni kwamba iwapo labda tuzungumze kwamba vile vile upo uwezekano wa kwamba baadhi ya mahari yakatangulizwa na baadhi ya mahari mengine yakacheleweshwa. Pia hilo nalo linakubalika. Kwa hiyo mahari yanaweza yakatolewa kabla ya ndoa, yakatolewa siku ya kufunga ndoa, au yakatolewa baada ya siku ya kufunga ndoa. Kinachozingatiwa ni kwamba mahari lazima yapatikane katika ndoa. Ni kitu ambacho kinapasa, ni wajibu kipatikane katika ndoa. Sasa kupatikana lini, hilo halina ulazima. Na yanaweza yakatolewa baadhi ya mahari wakati wa kufunga ndoa na baadhi ya wengine akaja akatolewa baada ya kufunga ndoa. Hilo ni jambo ambalo nalowezekana. Hapa tutahadharishe tu kwamba kuna baadhi ya maeneo ni imekuwa kwamba ni ada na utaratibu kwamba mwanamume anapooa hatoi mahari yote, hatoi mahari yote. Na baadhi ya maeneo wanaweka utaratibu kwamba mahari anakuja kumaliza siku ya kifo. Kwa kweli huu utaratibu si utaratibu wa kupendeza, si utaratibu ambao unapendeza, hata kama itakuwa ni ada. Ada hii tunaweza kusema kwamba inakaribia kwenda kinyume na makusudio, kwa sababu haya mahari yamekusudiwa kwamba afaidike nayo huyu mwanamke, afaidike nayo. Sasa hapo kwamba atakaa huko mpaka labda mwanamke afe au mwanamume afe, atafaidika vipi wapo kwamba kufa kwake yeye? Kwa hiyo ni jambo la kuzingatia. Lakini jambo lingine kwamba wale ambao wala hakusema hivyo kwamba ni mpaka kufa, mtu anakaa ametoa ameoa mwaka 1100, kuna baadhi ya watu wameoa tokea mwaka 1970. Leo hii ndoa yao ina karibu miaka ina miaka zaidi ya 50, na unaambiwa kwamba bado anadaiwa, au ina miaka 30 au ina miaka 20 au ina miaka 10, unaambiwa kwamba bado anadaiwa mahari. Mahari gani hayo na kiwango gani ambacho anadaiwa mahari mtu huyu? Kama huku sio kudhulumu. Tuelewe kwamba kuchelewesha kulipa deni mtu analodaiwa ni kudhulumu, ni kudhulumu. Na baadhi wakati sasa huzusha masuala ambayo kwamba yalikuwa hayapaswi kwamba yazushwe. Mfano, kuna baadhi ya watu leo hii anakuja kukuambia kwamba baba yangu amefariki, lakini alikuwa amefariki na bado alikuwa anadaiwa na mama mahari yake. Walipooana alidaiwa mahari mfano shilingi 10,000, akatoa shilingi 7,000, bado shilingi 3,000. Shilingi 3,000 tokea zama hizo mpaka leo.
Je, leo hii alipwe shilingi 3,000 za Tanzania alipwe vipi? Yote haya yanakuja kwa sababu watu tumeacha utaratibu wa kisheria. Utaratibu wa kisheria. Kwa hiyo tunachelewesha mahari, tucheleweshe mahari. Mahari ambayo tumekubaliana basi yafanyiwe hima kulipwa ili huyu mwanamke aweze kumiliki kile ambacho alichokimiliki. Tumesema kwamba mahari ni lazima apatikane, lakini iwapo mahari baada ya kuwa yameshatolewa au pengine alikuwa ametoa nusu nusu nyingine hajatolewa, mwanamke akaamua kusamehe kabla hata ya kufa sehemu ya mahari hiyo, au sehemu ya mahari hiyo akaamua kwamba ampe mume wake, akachukua akampa mume wake, basi hali zote hizo mazingira yote hayo ni jambo ambalo linakubalika kisheria. Upo uwezekano wa kusema kwamba mimi nimesamehe baada ya kuwa tayari ndoa imeshafungwa na walishakubaliana mahari, akasamehe mahari yake mwanamke, au akasamehe sehemu ya mahari, au akachukua sehemu ya mahari yake akampa mume wake. Yote hiyo ni jambo ambalo kwamba linakubalika kisheria. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, fa in tubna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba iwapo kwamba huyu mwanamke ataamua kukupeni sehemu ya hiyo mali au hayo mahari, akakupeni kwa moyo ulioridhika, basi kuleni kwa furaha. Kuna tatizo kula kwa furaha mahari ya namna kama hiyo ambayo mmepewa na wake zenu. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo kwamba ni muhimu, eneo la mahari ambayo yanapaswa kwamba nayo yapatikane katika ndoa. Hakuna mtu ambaye anaweza kuoa bila mahari. Hakuna mtu ambaye anaweza kuoa bila mahari. Ruhusa hiyo ilikuwepo kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipindi maalum, kipindi muda maalum, lakini wengine wote ni lazima tunapooa tuhakikishe kwamba tunatoa mahari, na hayo mahari tuyafanyie tuweke katika utaratibu ambao tuliouelezea. Sasa yanapofanyika hayo yote, yanapofanyika hayo na ikapatikana ile ijabu na kabuli, basi tunasema kwamba hapo ndoa itakuwa imekamilika. Ndoa itakuwa imekamilika, na hawa ambao kwamba walikuwa wanaoana kuanzia wakati huo, basi tutasema kwamba sasa ni mke na mume, na wala si kwamba ni watu ambao ni wakando kwa wakati huu. Walikuwa kando kabla ya hapo, lakini baada tu mara tu baada ya kuwa ndoa imeshafungwa, basi sasa wanakuwa ni mke na mume na wala si wakando tena. Kwa hiyo haya ni baadhi ya maelezo muhimu ambayo yanayohusiana na ndoa na hatua za mwanzo za ndoa mpaka kufungwa kwa ndoa. Kwa hiyo tumezungumzia kuhusiana na maana ya ndoa, tumezungumzia hukumu ya ndoa, lakini vile vile tukazungumzia utaratibu wa ndoa na yepi na adabu ambazo zinazotakikana kufuata wakati wa kutaka mtu kuoa, lakini vile vile tukazungumzia kuhusiana na sharti za ndoa ambazo zinapaswa kwamba kuzingatiwa ili ndoa iwe iweze kupatikana kwa usahihi wake. Lakini vile vile tukazungumzia kuhusiana na nguzo za ndoa ili hiyo ndoa iweze kufungwa kiutaratibu wa kisheria. Lakini vile vile tukagusia kipengele kinachohusiana na mahari na kwamba ni jambo ambalo lazima lipatikane na kwamba halina kiwango maalumu, sawa ni wingi au ni uchache, na kwamba anaostahiki mahari ni mali ya yule anayeolewa, na kwamba watu wengine hawapasi kuingilia katika kuhusiana na mahari ya mwanamke, na yakisha kamilika hayo mahari, kusha umiliki wake unakuwa ni wa mwanamke. Mpaka hapa tutakuwa tunahitimisha sehemu yetu hii ya kipindi hichi kuhusiana na ndoa, mpaka tutakapokutana katika kipindi kingine, na kuageni kwa kusema subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika.